Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, fama dhannukum birabbil alamin. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, katika aya ambayo tumeisoma, Allah subhanahu wa ta'ala anatuuliza swali muhimu, swali zito na swali la msingi, na hahitaji sisi tumjibu yeye, bali swali hilo makusudio yake hasa sisi wenyewe tujiulize katika nafsi zetu na tutoe majibu katika nafsi zetu, na tujiangalie sisi tupo wapi na swali hilo la Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an anasema, fama dhannukum birabbil alamin, enyi wanadamu, hivi mnamdhaniaje Mola wa walimwengu? Hivi mnamchukuliaje Mola wa walimwengu? Hili ni swali gumu ambalo Allah anaelewa, lakini anachotaka tujiulize sisi, halafu tujijibu kila mmoja katika nafsi yake. Unamuonaje Allah subhanahu wa ta'ala? Unamchukuliaje Allah subhanahu wa ta'ala? Unamdhaniaje Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu Waislamu, katika maisha yetu daraja ya juu kabisa ya mahusiano ni daraja ya kuaminiana, trust. Mtu kumwamini mtu mwingine. Hii ni daraja ya juu sana. Na kuaminiana hakuji tu hivi hivi, isipokuwa kunakuja kutokana na uzoefu. Hakuna yeyote miongoni mwetu humu msikitini ambaye anaweza akamwamini mwenzake bila kumfahamu, bila kumjua, akampa siri zake, akamweleza kila kitu. Haiwezekani. Mpaka inafikia katika daraja ya kumwamini mtu, ukamtrust mtu, akawa mtu wako wa karibu, ni lazima umekwisha jua sifa zake, una uzoefu naye, ndio unafikia katika daraja ya kumwamini. Ndugu zangu Waislamu, wakati mwingine unalazimika kumwamini mtu kutokana na kuwa anaaminiwa na watu wengine. Imani ya watu wengine kwake ni kubwa zaidi. Wewe humfahamu vizuri, lakini kutokana na imani kubwa, na wewe naye unatengeneza kitu kinachoitwa trust. Kwa hiyo kuaminiana ndiyo sifa ya juu kabisa ya mahusiano baina ya wanadamu. Mimi namwamini huyu, manake umefikia katika daraja ya juu sana. Lakini kama humwamini, manake unaweza ukazungumza naye, unaweza ukacheka naye, unaweza ukasuhubiana naye, lakini ikifika katika daraja ya kuaminiana pale una stop, unasema hapana, kwa huyu hapana, siwezi kufikia daraja ya kumwamini kwa hili ambalo ninalo hivi sasa hivi. Ndugu zangu Waislamu, daraja hii ya kuaminiana sisi kama wanadamu, ambayo ni daraja ya juu kabisa ya mahusiano, tunaifanya saa nyingine bila kujielewa, bila kufahamu. Lakini aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inataka tuje katika maisha yetu ya kila siku ili tuifahamu vizuri Mwenyezi Mungu alikusudia nini kutuuliza fama dhannukum birabbil alamin. Nyinyi mnamuonaje Mwenyezi Mungu? Mnamdhaniaje Mwenyezi Mungu? Mnamwamini vipi Mwenyezi Mungu? Ili kuweza kuielewa mifano hii ambayo tunaishi nayo ndiyo itatukurubishia maana.
Wewe unahangaika kufanya biashara, kufanya kazi, kulima kwa ajili yako na familia yako, unachokipata ni halali yako. Unachukua halali yako ile, jasho lako, unakwenda nalo benki, unawakabidhi watu wa benki, ni mamilioni ya fedha inawezekana. Wanachokupa pale ni kadi na kikaratasi. Anakuambia uchukue hivi, usio na wasiwasi, hela zako ziko safe, ukizihitaji ziko hapa. Humjui mtu yeyote benki, huna undugu nao, huna mawasiliano hata anayepokea pesa zako, hata jina lake humfahamu, lakini umeweka nini? Umeweka trust. Jasho lako lote la maisha yako unalikabidhi kwa watu ambao hata majina yao huwafahamu. Daraja kubwa ya amana ulioiweka kwa benki. Hii tunaifanya, tuipime na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hospitali, unaingia katika chumba cha operation, daktari anakufafanulia kabisa, tunaupasua moyo wako, tunauwekea sijui kitu gani, unamwambia endelea. Umemkabidhi maisha yako yote, moyo wako anauchezea, lakini unamwambia endelea. Umeweka trust kubwa kwamba huyu daktari bingwa, anaaminika, anasifika na watu wengi wamepona kupitia katika mikono yake, na mimi nitatoka salama. Trust umeweka. Katika maisha yetu haya mambo yapo. Unapanda ndege kutoka Iringa kwenda Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam kwenda Dubai, kutoka Dubai kwenda wapi? Inaruka zaidi ya kilomita 20,000 juu angani. Rubani humjui, hata sura yake hujaiona. Lakini ndani ya ndege unalala, unaweka headphone, unasikiliza mziki, wengine wanakunywa pombe. Uko juu kilomita zaidi ya 20,000. Umeweka trust kwa rubani na ile ndege, na hata rubani humfahamu, lakini trust, amana, umeamini na umeshatuma na email kule utakapofikia, kama ni hotelini, kama ni kwa wenzako, kama ndugu zako wanakusubiri. Unapanda boti, hali kadhalika, katikati ya maji, lakini huna habari na bahari, wewe una enjoy, unapiga picha kana kwamba una mkataba na yule nahodha au na nani kwamba meli itafika salama. Yote hiyo ni nini? Trust. Ikiwa tunaweza kuaminiana kwa daraja hii, imani yetu kwa Mwenyezi Mungu ikoje? Je, hiyo trust ambayo tunayo miongoni mwetu kwa mifano niliyoizungumza, hiyo hiyo trust iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi, aliyeumba vyote vilivyomo ardhini? Je, tunamwamini Mwenyezi Mungu kama tunavyoaminiana hapo katika mgongo wa ardhi? Jibu unalo, fama dhannukum birabbil alamin. Hivi nyinyi wanadamu mnamdhaniaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mnamchukuliaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni swala muhimu la kujiuliza na kujijibu. Allah ambaye amekupa uhai baada ya kifo, amekupa afya baada ya maradhi, amekupa faraja baada ya dhiki, amekupa kila kitu ulichomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Je, una imani kwa Mwenyezi Mungu kama ambavyo una imani kwa hivi vitu vingine tulivyovizungumza? Ni swala la kujiuliza. Kama imani kwa Mwenyezi Mungu ni pungufu, haya ni maasi makubwa kuliko maasi yote ambayo umeweza kuyafanya. Ndugu zangu Waislamu, matatizo mengi yanayotukabili katika jamii yetu, dhiki ya maisha tunayohisi, huzuni tulizonazo, msongo wa mawazo, kuoneana husda, kudhulumiana, chanzo chake kikubwa ndugu zangu Waislamu ni kumdhania vibaya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatumuamini Mwenyezi Mungu, tunamkosoa Mwenyezi Mungu, tunaona Mwenyezi Mungu ana mapungufu na hastahiki kuaminiwa. Kama vile ambavyo unaambiwa labda kuna mtu amekuja kwako anakopa, rafiki yako, mnazungumza, mnacheka, lakini unasema huyu jamaa mimi simuamini Sheikh, nikimpa hii ndio imetoka. Basi utafuta sababu yote ya kumwambia kwamba huna. Hivyo hivyo imani yetu sisi kwa Mwenyezi Mungu ni imani ya kati kwa kati. Sema saa nyingine Mwenyezi Mungu hakupi bwana, saa nyingine Mwenyezi Mungu anapendelea bwana, saa nyingine Mwenyezi Mungu anadhulumu bwana. Unaona hutamki, lakini matendo yako yanaashiria kwamba wewe huna thika, Huna trust na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu unamdhania Mwenyezi Mungu vibaya. Hadithi iliyopokewa na Wathila amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana inda dhanni abdi bi. Mwenyezi Mungu anasema hadithi qudsi, mimi nipo katika eneo au katika sehemu ambayo mja wangu ananidhania. Faliyadhunnu bi ma shaa, basi anidhania anavyotaka, atapata anachokitaka. Ukimdhania Mwenyezi Mungu vizuri, Mwenyezi Mungu atakupa unachokihitaji. Ukimdhania Mwenyezi Mungu vibaya, atakupa vile vile unavyomdhania. Ni chaguo lako. Mwenyezi Mungu anasema mimi nipo katika dhana ya mja, akinidhania vizuri, akiniamini, akinitrust kama ambavyo anaitrust benki yake. Of course ni zaidi ya benki, hapa ni mifano ya kukurubisha maana, kama ambavyo wanatrustiana wao kwa wao, na mimi vile vile nitamwamini na nitakuwa karibu yake. Akinidhania vibaya na mimi nitamdhania vibaya, nitakuwa mbali na yeye. Ndio maana ya hadithi qudsi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi nyingine ya Jabir ibn Abdullah anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla mautihi bi thalathati ayyam, kabla hajafariki kwa siku tatu, yaqul, akisema maneno haya, la yamutanna ahadukum, hakikisheni kwamba hafi mmoja wenu, illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla, isipokuwa hakikishe kwamba amemwekea dhana njema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayo trust kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akifa bila kuwa na dhana njema, maana yake amekufa vibaya. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya mwisho kabisa kabla ya siku tatu ya kufariki. Anatoa usia huu kwa masahaba wake na anatoa usia huu kwetu wote sisi Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, walladhi la ilaha ghairu, na hapa kwa yule ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye, ma u'tiya 'abdun mu'minu shay'an khair, hajawahi kupewa mja muumini jambo la kheri au kitu chenye kheri na yeye, min husni dhanni billah, kuliko mtu huyu kuwa anamdhania Mwenyezi Mungu vyema, anamwamini Mwenyezi Mungu na anamtrust Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhi la ilaha ghairu, na hapa kwa yule ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye, la yuhsinu abdun billahi azza wa jalla dhann, mja hatoacha kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vizuri, illa a'tahu Allahu dhanna, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa kutokana na dhana ile nzuri aliyokuwa naye. Dhalika bi anna alkhairi biyadihi, kwa sababu khairi zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zipo katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimdhania vizuri atakudhania vizuri na atakupa kutokana na dhana yako. Kwa ndugu zangu Waislamu, fama dhannukum birabbil alamin, mnamdhaniaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni lazima kila mmoja katika nafsi yake aseme, atoe na jawabu kwamba dhana yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yaqini 100% kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio wa kuaminiwa, ndio ambaye anastahili kuombwa, uadilifu wake umefikia kiwango, yani kumwamini Mwenyezi Mungu kwa sifa hizo. Ndugu zangu Waislamu, kisa cha Nabii Musa alayhi salam kuzaliwa kwake kinaonyesha jinsi gani ambavyo watu walikuwa na dhana njema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Firaun kama inavyosimuliwa katika Qur'an, alioteshwa ndoto ya kuzaliwa watoto katika Banu Israil ambaye atakuja kuchukua kupindua utawala wake. Akaamrisha kila mtoto wa kiume anayezaliwa achinjwe. Mama yake Musa alipojifungua kumzaa Musa alayhi salam, anajua kwamba zitapita taftishi na mtoto atakamatwa na atachinjwa. Ikamuingia hofu. Lakini kwa sababu Allah alikuwa na mpango na Musa alayhi salam, akamletea mama Musa wahi wa ndoto kama kuota kwamba kama utaogopa, wa auhaina ila ummi Musa anirdi'ihi, tukamletea wahi wa ndoto ummi Musa kwamba mnyonyeshe mtoto wako, fa in khifti alayhi fa alqihi fil yam, ukimwogopea mtoto wako dhidi ya Firaun na kuuawa na Firaun, basi mtupe baharini, wala takhafi wala tahzani, wala usiogope wala usiwe na huzuni. Inna radduhu ilaiki wajailuhu minal mursalin, tutamrudisha huyo mtoto kwako na tutamfanya atakuwa miongoni mwa mitume. Hii aya tunaisoma kwa sababu hatuishi yale matukio, tunaisoma tu, lakini kuna mazingatio makubwa sana. Mama akajifungua mtoto wake salama, Lakini anaoteshwa ndoto na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kama hofu imekuingia, na kweli alikuwa na hofu, basi mtupe mtoto huyo baharini, taban katika ziwa la mto Nile, tupe majini. Huyo anamuogopea mtoto wake, halafu leo naambiwa mtupe majini mtoto ambaye ni wa kunyonyesha. Ukivaa viatu vya mama huyu utaelewa suffering aliyokuwa nayo, yule muana, shida aliyokuwa nayo. Lakini kwa sababu anaamini kwamba ile ndoto aliyooteshwa ameoteshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, amekhiarishwa, muamini Mwenyezi Mungu au jiamini mwenyewe umlinde mtoto wako dhidi ya Firaun. Na Mwenyezi Mungu akamwelekeza kabisa, akamwambia tengeneza jeneza zuri kabisa, tabut, mtumtie mtoto ndani ya jeneza lile, piga misumari sehemu zote mpaka juu, alafu nenda kamtupe majini. Kwa sababu trust ya huyu mama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ni kubwa, akaamua kufanya hivyo kama alivyoagizwa na Mwenyezi Mungu. Roho yake inatetemeka, anataka kupiga kelele awaambie watu nimejifungua, anashindwa. Lakini ikabidi achukue trust ya Mwenyezi Mungu, amtie mtoto katika jeneza, amfunike, ampeleke majini, amtumbukize. Dada yake Musa hakuridhika, akawa anatembea nyuma pembezoni mwa mto kuliangalia jeneza la mdogo wake, mpaka likafika kwa Firaun. Mke wa Firaun akaliokota, wakalifungua, wakakuta kuna mtoto, wakampenda, wakasema tutamchukua kuwa ni mtoto wetu. Wakamweka katika sehemu nzuri, wakatafuta mayaya wa thamani kubwa, wa mama wa kunyonyesha. Kila mama anayekuja mtoto anakataa titi lile. Lakini dada alikuwa akifuatilia kila hatua ya mdogo wake, mpaka akawaambia, jamani, mimi namjua mama mmoja ambaye ananyonyesha, huo titi lake alikataliwi na mtoto yote. Akamrudisha yule mtoto kwa mama yake Ummi Musa. Kwa hiyo mama sasa akawa anamnyonyesha mtoto wake na analipwa na fedha na analetewa na kila aina ya vyakula kutoka katika nyumba ya Firaun, kwa sababu anafanya kazi ya kunyonyesha bila kujua kwamba anamnyonyesha mtoto wake. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, anamkumbusha Ummi Musa kwamba tumetimiza ahadi yetu. Faradadnahu ila ummihi, tukamrejesha Musa kwa mama yake, kai taqarru ainuha, ili jicho lake liweze kutulia, wala tahzan, wala siendelee kuhuzunika, walita'lama anna wa'da Allahi haqqun, na aelewe kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya haki, walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi hawaelewi kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya haki. Kama huyu mama angekosa trust kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angempoteza mtoto wake. Lakini kwa sababu aliweka dhana njema kwa Mwenyezi Mungu na ahadi za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akatekeleza ahadi zote tena kwa zaidi ya vile alivyokuwa ametarajia, na mtoto akarudi kwake. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, imani zetu leo kwa viumbe zimekuwa kubwa kuliko imani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaamini kwamba maisha yetu, uhai wetu, mustakbal wetu, afya zetu zipo katika mikono ya viumbe kama sisi na sio katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuamini ahadi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizotuahidi, bali tunaahidi ahadi za kidunia, na hii ni kukosa yakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dhana yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni dhaifu na inakuwa ni mbaya. Ndugu zangu, shirki imeenea. Mtu anahisi kwamba Mwenyezi Mungu peke yake hawezi. Mama anachukua ujauzito wa mtoto wake miezi 9 tumboni, anafanyiwa kila kitu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, oksijeni, chakula, kila kitu akiwa tumboni. Lakini anapozaliwa tu mama anapoteza tauhid, hirizi zinaanza kufungwa, aanza mtoto kuchanjwa, mtoto mdogo tu anaanza sijui mazindiko. Tayari umeshasema kwamba yule Mwenyezi Mungu aliokuwa amemtunza miezi 9 tumboni huku duniani hana nguvu hizo. Kuna watu wana nguvu zingine zaidi. Badala ya wewe kumlilia Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu amkuze mtoto wako makuzi mazuri kama ilivyofundishwa katika Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe unachukua washirikina ndio ambao unahisi kwamba wanaweza wakamsaidia kijana wako katika makuzi yake. Hii ni dhana mbaya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuingiza shirki aina hiyo. Ndugu zangu, leo hii wako Waislamu wengi sana, hususan kina mama wa Kiislamu. Tumewashuhudia katika matelevisheni, katika wapi, wanakwenda katika maombi ya wasiokuwa Waislamu.
Wanapokuja kufanya maombi yao, na wenyewe wako mstari wa mbele. Kuna wengine mpaka wanabaragashia, wanaulizwa matatizo yao, wanataja, wanasema ili aombe huyo Mungu aweze kumsaidia. Shirki kubwa. Badala ya kumlilia Mwenyezi Mungu na kuweka dhana njema kwa Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu akuondoshee maradhi ulionayo pamoja na juhudi za matibabu unazozifanya, unakwenda kwenye shirki. Kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana uwezo. Ukimdhania Mwenyezi Mungu hivyo, anakupa unachomdhania. Kweli utakwenda kwenye shirki, wataombwa miungu, utapona. Sio umeweka dhana hiyo, utapona huko. Ili imani yako katika shirki imarike zaidi, kwa sababu ulimdhania Mwenyezi Mungu vibaya na Mwenyezi Mungu anakuweka katika hali kama hiyo. Ndugu zangu Waislamu, utafutaji wa riziki kwa njia ya halali sasa hivi ni njia za haramu ndio zimekithiri. Kwa sababu gani? Unahisi halali ya Mwenyezi Mungu haipo. Hakuna mazingira ya kupata riziki ya halali bwana. Usipoiba hapa, usipofanya shortcut hapa, hutoboi, hutoki. Utaishia umaskini tu. Ndio maneno yanayozungumzwa, kama vile halali za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazipo. Kwa hiyo unamdhania Mwenyezi Mungu vibaya kwamba amekunyima, ndio maana unaiba na unahalalisha kabisa. Mimi bwana sijapata bwana, naiba bwana, hapa nadhulumiwa, lazima niibe. Unajiwekea na uhalali wa kuiba kwa sababu gani? Umeweka dhana mbaya kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasad ndugu zangu imekithiri dhidi ya watu wengine ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha kwa neema yoyote ile. Wewe unakaa moyo wako unasugulika, unauma, hulali, unatafuta tu njia na mbinu za kufanya fitna, za kuharibu. Yani kama vile unamtuhumu Mwenyezi Mungu, kwa nini unampendelea huyu? Kwa nini anafanikiwa? Kwa nini mambo yake yananyooka? Kwa nini mimi hunioni? Yani unamtuhumu Mwenyezi Mungu, hana uaminifu, ugawaji wake sio sawa sawa. Ndio unaingia katika hasad. Hii yote ni dhana mbaya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hali ya jamii yetu iko mbali sana na kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunatamka kwamba tunaamini, sisi ni Waislamu, tunajifaharisha hivyo, lakini wallahi kila mmoja ajaribu kuskani nafsi yake, ajipime, ajitathmini ndani ya moyo wake. Je, kweli ana imani na yakini kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, akimwomba Mwenyezi Mungu, akinyanyua mikono hivi na Mwenyezi Mungu asimpe, akaamini kwamba Mwenyezi Mungu hajanipa kwa sababu hili jambo halina kheri na mimi? Ni wanawake wangapi ambao Allah hajawajalia kupata watoto? Je, hawanyanyui mikono wakiomba? Wananyanyua wakiomba, lakini Mwenyezi Mungu anajua kheri yao ni kutopata watoto. Ni mabinti wangapi wa Kiislamu ambao hawajaolewa wanatafuta waume na wamejistiri na wamejitunza? Je, Mwenyezi Mungu hataki waolewe? La, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amepanga hivyo. Inawezekana angeolewa angekuwa matatizo makubwa. Yote hizi ni qadar za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunachotakiwa sisi ni kumlilia Mwenyezi Mungu na kumuomba jambo lenye kheri na sisi, halafu tumwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imani yetu ikiwa njema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukimdhania vema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye atatudhania vema na atatufungulia milango ya dhana njema. Lakini kweli kama tutamchukulia Mwenyezi Mungu kiwepesi, tutakuwa tumefeli katika jawabu hili. Fama dhannukum birabbil alamin, mnamdhaniaje Allah Mola wa ulimwengu? Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikri al hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.